Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunataka pia tumalizie, lakini Ustadh Saad Arif niambia nimalize, lakini pia alikuwa nataka mmoja katika walimu akamilishe, lakini pia imeniandikia mimi nimalize inshallah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote yaliyofanyika na kutoka usiku tumekusanyika msikitini kwa darsa na tukasikilia hapa pia Masjid Raudha, na lengo kubwa ni kuhuisha elimu, na kuhuisha elimu ni kuhuisha Uislamu na kuangalia mustakbali unaopatikana kwa wenye kusoma. Mwenyezi Mungu awabarikie wenye kusoma, na Mwenyezi Mungu awabarikie wenye kusomesha, na Mwenyezi Mungu atubarikie kwenye haya yetu ambayo kwamba tulikuwa nayo, na aliposema Ustadh Said Ishaq Mu'taman, kuangalia pia wapi utasoma, mahala gani utapokea, mahala gani utafundishwa, ili uweze kuibuka na elimu iliyokuwa na sanad kama ilivyoelezwa jana, na wewe mwenyewe ukimkumbuka mwalimu wako, ukimwombea mwalimu wako, ukimshukuru, bila shaka ile elimu itarudi mpaka kwa Mtume. Na ikikatika katikati, ina maana ukuthamini yaliyokuwa ndani ya mafundisho yako, na ndio kuona watu na wao katikati ukatikiwa, wamekata na wao wakatikiwa, wakawa hawaelewi mahali gani wanaishi. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atubarikie na Mwenyezi Mungu azikuze madarisi zetu hizi zilizoko kila mahali zinazokuza tarika, mahaba na mashikamano, matangamano na kukumbuka fadhila za waliopita, ili na sisi tuwe na elimu za adabu na elimu zenye kusikilia kwa Mwenyezi Mungu, na huku tukiwa tumepokea kwa watu wema waliokuwa wamefanya kazi njema mpaka na sisi tukaweza kuwachukua mema yao. Tumuhimidi na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tuliposikia na tulipokoma. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atutakabalie, na tumwombeni Mwenyezi Mungu atuzidi kutupa sharafu. Ustadh Abdurrahim, umeona ametupigia mifano ya Ustadh Muhammad. Kama ingekuwa hakuna adabu wala hakuna mawasiliano yeye na yeye wala hakuna mafungamano, hata angemtaka kama pengine angesema si mwalimu wake kamwe, hata kumtaweza kukumbuka kabisa. Lakini angalia, kwa sababu amekumbuka na ametupigia mifano na ametuonesha yale alikuwa akizungumza, yale ameweka kwenye moyo, lakini kuna mambo mengine yake muhimu ameyasahau, lakini yale ustadhi ameyakumbuka, ametuonesha mpaka ametuonesha na mifano akifanya haswa na zitendo, ni kuonesha kwa mihifadhi yale maneno kwa njia ya mahaba na kwa njia ya kufungamanisha kwa ule mwalimu inshallah. Kwa hivyo tusomeni sote, bado tuendelea kusoma na kusoma mpaka tuingie kaburini, ndio mwisho wetu. Hakuna kukata kusoma, la, ni kuendelea mpaka na sisi umri wetu umalizike na sisi turudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini tukijua tulishikamana na elimu yetu na tarika yetu haya dini na mambo yetu haya yatufikishe kwa Mtume Muhammad. Sururu nasi lubsi libas wa jamu ilmi fi tarki al. Furaha za watu ni kubadilisha nguo kuvaa aina, lakini kukusanya elimu ni kuacha kule kusinzia, sio kulala. Hata saa ingine katika kutaka kuingia kwenye ule usingizi uutoe upate elimu. Sababu nini? Mwenyezi Mungu ataka tupate elimu, elimu ile itupeleke mpaka peponi, na inshallah elimu hii itatuongoza mpaka peponi. Waliohudhuria na wageni wetu na wote, Mwenyezi Mungu awabariki kheri. Walikusudia ziara tulikuwa kwanza kina Ustadh Ishaq Mu'taman, Ustadh Abdallah Shafiq na Ustadh Said Saleh Ali na Ustadh Ismail na Ustadh Yakubu na Ustadh Ibrahim, nakumbuka ni wa mapema na tumedirikana katika mambo haya mapema sana. Ustadh Muhammad Sharif Said Mbili akiingia, sisi kwa tumetangulia pengine au saa ingine hukuingia papo hapo, ila sisi kutoa kipindi na yeye, basi tukifuatana. Wallahi nakumbuka tulikianza kasida karibu tu kusikia nyumbani toka wakati wa Madrasa Nur na kasida ikitolewa mpaka kusikia nyumbani bila kwenda mahali wakifika mpaka nyumbani, na sisi tukitoka tukiwapokea na wazee wetu ami, baba na wengine ndio wakishirikiana hapo. Ami na mabebi wametuambia siku Sharif Saidi atakuwa aingia pale ametokea ami na baba, akwambia Said Muhammad Adnan ametuambia yetu siku hiyo haketi kwenda huko kirudi, na kila mara kama usahau au ni ile ragba zile Sharif Saidi mzee kwambia amzome. Sasa sisi sija watu nyumbani wanayo habari, lakini kila kitu Sharif Saidi basi atuambia mzee nami akiingia Sharif Saidi hatuwaoni masaa mawili mpaka malize kuzungumza wao tu, na haendi mtu yoyote, na mpaka wao pia hatuelewi kuzungumza kitu gani muda wa masaa mawili. Anena hii ni kila mwaka namna hii. Baadaye ndio ile riadha ile mapangio, lakini kwanza ni hayo masaa mawili, kwambia muda masaa mawili, na hatukusikia hata siku moja kwamba wao huzungumza maneno gani. Kitu kilichosikiwa kwa wazi ni wakati wa haya kuachilia Fatiha pale utakao kufunga Ramadhani, hiyo ndio ilisikiwa wazi. Sheikh Said kama yeye akaanza kushtuka, anambia kwani Said wewe hujakufa? La, Said kwa sababu yake sina amali. Una amali, tengeza bala yako na nini yako Mwenyezi Mungu pale pale. Wakati wa Fatiha na wakaendelea mfungo kwanza, Sharif babu yetu ametangulia, hataki kuswalisha Said Said. Said akatangulia akaswalisha. Aliposwalisha mwenye madhamu akamwambia, umemuona Sharif Said ameswalisha, na yeye kutuaga Muharram naye akafuatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ni mahaba yalikuwa kutoka huko mpaka sasa. Faruha asluha thabit wa faruha